Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wangu mkubwa kabisa wa Safi Online, na wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Kajala Masanja Harmonize. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Harmonize ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Harmonize na Kajala. Video hiyo bana imeonyesha wakiwa gym majira ya asubuhi. Video hiyo sana imekuwa trending sana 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 baada ya kuonyesha mahaba wakiwa gym. Lakini moja ya tukio ambalo watu wengi wamelizungumzia ni tukio la Kajala baada ya mambo yote yale kumalizika. Tukio hilo ni la kumnasa kibao mpenzi wake kama utani utani hivi, akawa amemnasa kibao mpenzi wake kibao cha makalio. Watu wengi wamezungumzia swala hilo, ni kwa nini Kajala Masanja amemnasa kibao, lakini watu wengine wakasema ni kama utani vile, lakini tukaona isiwe kesi. Hebu acha tukusogezee moja ya video hiyo ili utazame na wewe. Twende tukacheki video hii hapa, kisha tuje tusome komenti za wadau, wamezungumza nini, wamesema nini. Baada ya kutazama video hii hapo bana, wadau walikuja wakaanza kuweka komenti zao. Huyu hapa alikuja akasema kwamba ukitaka kujua mwanaume anaweza kuacha chochote kile anachokifanya, wewe mshike tako. Ukitaka kujua mwanaume bana. Lakini huyu hapa wana enjoy akaweka emoji za makopakopa, lakini mbona akampiga kalio? Akaweka emoji za kulia, atakuwa anamtania huyu jamani. Lakini huyu hapa wangekuwa wamebebana hawa jamani. Too much show off. Too much show off. Nilijaribu siku moja nusu nife. Nilijaribu siku moja nusu nife. Lakini huyu hapa maisha haya aisee yanaenda kasi sana. Mapenzi alafu anakuwa mwanao sala, sana raha sana. Mpenzi alafu anakuwa mwanao raha sana, bongo kama mbele bana. Lakini huyu hapa alisema bongo kama mbele, wakiachana ndo atatupa ukweli wa hilo kofi. Wakiachana ndo atatupa ukweli wa hilo kofi. Lakini mwenzake yupo bize na tuzo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba na lile teke la hujaliona, lakini nawe ile teke hujaliona. Kwenye mapenzi hilo sio kofi, ni kisi. Kwenye mapenzi hilo sio kofi, ni kisi. Lakini akasema aisee, vinapendeza. Lakini huyu hapa alikuja akasema, akaanza kwa kucheka akasema kwamba Wasafi inawauma hapo, yani hawataki iwe hivyo, maombi yao waachane tu, sijui kwa nini nyie mbwa wa upande wa pili. Lakini huyu hapa waache wa enjoy, waache wa enjoy life, wanogeshe zaidi kwa virutubisho. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mama na mtoto wake laana tupu, mama na mtoto wake laana tupu. Lakini huyu hapa alikuja akasema wanaume unampigaje teke mbele ya kamera, mwanaume unampigaje teke mkewe mbele ya kamera, Makonde unatuogopesha bana ka. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu jamaa anatufanya sisi wengine tuonekane hatupo serious na mahusiano yetu. Harmonize, unawafanya watu waonekane hawapo serious na mahusiano yao. Lakini huyu hapa ndo ampige hivyo, sijapenda. Lakini huyu hapa akasema kwamba washaanza kushikana na matako. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba katika kitu ambacho sitokuja kukubali katika maisha yangu ni kupigwa kalio. Katika kitu ambacho hawezi kukubali katika maisha yake ni kupigwa kalio. Lakini huyu hapa alikuja akasema Makonde katuangusha tayari, utampigaje kwa tako bana? Makonde katuangusha tayari. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba siku hiyo tunaachana. Siku hiyo hiyo tunaachana. Wala kofi la tako aise. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alipize Makonde ndio tabia yake hii bana. Alipize Makonde tabia yake hii bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema mwanaume wa kwanza kupigwa kofi la tako na akafurahi. Angekuwa mwanaume wa buza hapo ushaachwa na unablokiwa bana. Angekuwa ni mwanaume wa buza hapo umeshaachwa na anakublock bana. Lakini huyu Huyu hapa alikuja akasema kwamba mimi binafsi nimechoka na caption zenu, natamani zitoke zote kwenye simu yangu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba oya, mambo gani hayo jamani, oya mambo gani hayo jamani, Makonde hivyo ndivyo anapenda, Makonde hivyo ndivyo anavyopenda jamani. Lakini mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, weka komenti yako hapo chini ili na sisi tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.